Jumanne ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kuona siku kama hii. Wengi walitamani lakini hawajaweza kupata nafasi hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia asubuhi ya leo. Tuna kila sababu la kushukuru Mwenyezi Mungu na kumpa sifa na utukufu kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu kutoka ABC Kwambunga, Pastor Florence Ndolo atakuwa anatuongoza na neno siku ya leo. Na kuomba ukateue dakika zako chache kabla hujaingia katika shughuli zako ili tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika.
Asante sana mtazamaji wangu kwa nafasi nzuri ambao Mungu mara tena ametujalia kupatana mimi na wewe. Hakika wewe ni mtazamaji wa maana sana kwetu. Umekuwa wa baraka, na ninaamini ya kwamba kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ambacho umekichagua kuwa kipindi cha msaada kwako, kuwa kipindi chako cha kila siku, kimekuwa cha baraka, kimekuinua na kukujenga kiroho kwa utukufu wa Kristo Yesu. Nasema karibu na karibu sana. Naomba tukaandamane kwa pamoja katika kitabu cha Malaki fungu hiyo ya 3. Malaki 3 mstari ni huo wa 8. Na kabla sijasoma, naomba tukapate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ni asante kwa uwezo wako ambao umetuwezesha kuona asubuhi ya leo. Asante kwa siku mpya ambao umetuwezesha kuiona. Kati ya zile umetuwezesha Mungu ishie milele kuishi ulimwenguni huu. Najua na kuelewa ya kwamba tumabaki ya wengi, na kwa upendo wako umetuwezesha kuona siku njema hii. Pokea sifa na utukufu uketie patakatifu mbinguni. Na mkabidhi mtazamaji wangu nimpendaye, ili ukapate kumwezesha na kumsaidia zaidi kusikiliza neno lako takatifu, na hata ukamsaidie kupitia kwa Roho wako mkufunzi kuitenda neno lako sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Malaki 3 mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nyinyi mnaniimbia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuimbia na namna gani? Mmeniimbia zaka na dhabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniimbia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani hili, kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningependa tuangalie jinsi ya kumtolea Mungu wetu zaka na sadaka. Naomba kuanza na hili swali. Kwa nini Wakristo hutoa zaka na sadaka? Kwa nini tunamtolea Mungu zaka na sadaka? Jibu ni kwa sababu ni amri ya Mungu juu ya kila mtu, juu ya kila Mkristo kumtolea zaka na sadaka. Na Biblia imetuambia ya kwamba mara nyingi sisi kama Wakristo tumekuwa wezi, tunamwimbia Mungu. Na wengi wetu huenda wanajiuliza kama vile tumesoma, je, nimemwimbia Mungu kwa njia gani? Nimemwimbia Mungu kwa namna gani? Biblia imetuweka wazi, tunamwimbia Mungu kwa zaka zetu. Jinsi tunavyomtolea Mungu, tunamtolea bila kujua tunamuimbia. Na hata wengine wanamtolea wakijua vizuri wamemwimbia Mungu. Tunamwimbia namna gani? Biblia inapotuambia tumekuimbia kwa namna gani? Mmeniimbia zaka na dhabihu, nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Taifa hili lote limemwimbia Mungu. Mtazamaji wangu, ni mara ngapi umemtolea Mungu zaka zako kwa ukamilifu? Ni mara ngapi unamtolea Mungu dhabihu, sadaka kwa ukamilifu? Mara nyingi tunaona ni kana kwamba Mungu wetu hatuoni. Tunaona kana kwamba Mungu wetu hana ufahamu, hatuelewi, hawezi kuelewa na mambo yale tunamuimbia kwayo. Lakini huo ni uongo mtupu. Jicho lake Mungu halisinzii. Anatuangalia kila kuchao, anatutazama na mtazamo na anatujua vizuri. Ikiwa huyo huyo Mungu ndiye anayejua njia ya ndege angani, ikiwa huyo huyo Mungu ndiye anayejua njia ya samaki baharini, mbona asinijue kwa mienendo yangu? Mbona asinijue kwa mapato yangu ya kila siku? Kila niamkapo kama asubuhi ya leo, pengine una matumaini ya kuweka mkate kwa meza, na hiyo ndiyo maombi ya kila mmoja wetu. Lakini wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu, wakati wa kumtolea Mungu fungu zetu, tunamuimbia na tunaona ni kana kwamba tunamkopesha yeye. Tunasahau ya kwamba sisi wenyewe na vyote tulivyo navyo ni mali yake Mwenyezi Mungu. Ni mara ngapi umemtolea bila kusukumwa? Ni mara ngapi umemtolea Mungu bila kung'ang'ana? Ni mara ngapi umemtolea Mungu zaka zako, dhabihu zako bila kung'ang'ana? Ni mara ngapi umetoa kwa ukarimu? Mpendwa mtazamaji, Biblia inatuambia ya kwamba tumjaribu huyu Mungu kwa kumtolea zaka zetu na dhabihu zetu, sadaka zetu kwa njia inayofaa. Mstari umesema hivi: leteni zaka kamili ghalani hili, ghalani hili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama Sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwangieni baraka hata pasiwepo nafasi ya kutosha. Umemjaribu Mungu kwa njia gani? Ni mara ngapi unamuomba Mungu kila wakati? Mungu nipe, Mungu nitendee, Mungu niponye, Mungu niwezeshe. Lakini huwezi kumbuka vizuri. Ni mara ngapi umemtolea Mungu bila kusukumwa? Ni mara ngapi umemtolea Mungu bila kung'ang'ana? Wapi moyo wa ukarimu ndani yetu? Kuwapi kutoa kwa ukamilifu ndani yetu? Biblia imetuambia ya kwamba tumjaribu kwa njia hii, naye atatufungulia milango ya baraka. Atatufungulia milango ya baraka. Huu mstari unapendeza moyo wangu sana. Hata isiwepo nafasi ya kutosha, tukimtolea Mungu kwa ukamilifu zaka zetu na dhabihu zetu, na kumjaribu huyu Mungu kwa ukamilifu, kwa utakatifu ufaao, bila shaka atatufungulia milango ya baraka, atatupanulia mipaka ya mapato yetu. Tukikiweka chakula cha kutosha ghalani mwake, katika nyumba yake, atatufungulia milango ya baraka, atatupanulia mipaka ya mapato yetu, hata pasiwepo nafasi ya kuweka zingine. Mpendwa mtazamaji, Mungu amekujalia na shamba, na huyo Mungu ametuahidi ya kwamba atatunyeshea mvua, na bila shaka huwa anatunyeshea. Unapata mavuno sawa kwa shamba yako, lakini wakati wa kukusanya yale mavuno unamsahau Mungu, kama yule tajiri katika kitabu cha Luka. Biblia inasema aliangalia vile mashamba yake yamekuwa na mazao mazuri. Tajiri akaangalia vile ng'ombe na mbuzi wamezaana, ngamia wamezaana, akajipiga kifua na akasemea moyo wake, akausemea moyo wake, moyo wangu pumzika, kila kitu unacho pumzika. Hiyo haikumfurahisha Mungu. Hakika alihesabiwa kuwa pumbafu. Kwa nini? Alisahau mapato ya shamba yake na mapato ya mifugo yake, na yeye mwenyewe ni mali ya Mungu. Ni jukumu yangu, ni jukumu yako mtazamaji wangu, tumtolee Mungu zaka na dhabihu kwa njia ipasavyo. Mungu akikujalia kupata mapato mazuri, kidogo ulicho nacho na kingi ulicho nacho, kumbuka kumtolea Mungu fungu, kumbuka kumtolea Mungu sadaka ifahayo machoni pake. Kaini alikuwa binadamu kama mimi na wewe, na wakati uliofika wa kumtolea Mungu zaka, Biblia inasema alihangaika kwa shamba, alihangaika shambani mwake, Na akakusanya vile vidogo vidogo, na kabisa haikumfurahisha Mungu, haikumfurahisha Mungu kamwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yake aliyetoa kwa ukarimu, aliyetoa na moyo wa kupenda. Biblia inasema sadaka yake ilikubalika na mbingu na ikatoa harufu ya kupendeza, ikawa kama manukato mbele ya kiti cha enzi. Je, Mungu anapotazama sadaka zako, Mungu anapotazama vile unakuja mbele zake, mikononi, mfukoni na hata kwa vikapu, unapombebea zaka na sadaka zako, zinakuwa namna gani? Zinakuanga namna gani? Wewe umezitoa kwa moyo wa hiari, ama ni kule tu kujionyesha, ama ni kule tu kujifurahisha na kusema ni wakati upitao? Mungu anakuona, Mungu anakujua, anakuelewa zaidi ya vile wewe mwenyewe unavyojielewa. Anakufahamu zaidi kwa undani sana hata vile wewe mwenyewe unavyojijua. Mtazamaji wangu, ni jukumu yako, ni jukumu yangu, kwa kidogo na kingi Mungu amekujalia kupata, siku kwenda ile ingine. Pengine umeajiriwa na kila mwisho wa mwezi unapata mshahara. Kumtolea Mungu fungu la 10 si kwa kusukumwa na si request. Kumbuka ni amri yake Mungu, ili ukapate kutoa hiyo fungu la 10. Kumtolea Mungu sadaka, kumbuka ni amri. Mbona iwe kitu ya kusukumwa? Maandiko yametuambia ya kwamba tumjaribu kwa njia hii, naye atatufungulia milango ya baraka, atatupanulia mipaka ya mapato yetu, hata tukose pa kuweka. Ni mara ngapi umemjaribu Mungu? Namshukuru sana baba yetu wa imani Ibrahimu. Wakati Mungu alimwambia amtolee sadaka, amtoe Isaka kama dhabihu, Ibrahimu hakukana. Alichukua hatua ya imani na akamchukua Isaka mwanaye na wakaandamana. Biblia inasema Mungu alimuhesabia kuwa rafiki yake. Mungu alimuhesabia kuwa Mkristo wa imani. Baba yetu Ibrahimu alikuwa binadamu kama mimi na wewe. Namaliza na kusema ni jukumu yangu kujitolea kumtolea Mungu zaka na dhabihu bila kusukumwa, nikijua ya kwamba akiwa pake patakatifu ananiona vizuri, ananijua vizuri. Mavuno ninayoyapata kwa shamba yangu, kwa mifugo na kwa mapato yote, tumeambiwa ya kwamba kwa sababu ni amri kumtolea zaka na dhabihu, ni amri ya Mungu.
Juu yetu kama Wakristo ili tumtolee zaka katika utajiri wa kila kitu: ng'ombe, mbuzi, kuku na mapato yetu ya kila siku. Na Mungu wetu bila shaka ni mwaminifu, atatuongezea zaidi na zaidi. Nyumba yake haitakosa. Wengi wetu wanang'ang'ania hata kwenda katika nyumba ya Bwana, badala ya kupeleka wanaenda kuchukua. Je, utapataje baraka zake Mungu bila kumtolea? Utapataje baraka zake Mungu bila kutimiza maagizo yake? Jibidiishe mtazamaji, usiwe na moyo mgumu na kuombea ukarimu wa kutosha ili ukapate kumtolea Mungu sadaka za kumpendeza, saka za kumpendeza. Na bila shaka siku kwenda ile ingine, atakupanulia mipaka ya mapato yako, atakuongezea zaidi na zaidi. Utakuwa msaada kwako na hata kwa wengine. Nyumba ya Bwana itajaa. Nyumba ya Bwana itakuwa na nyingi nyingi, hata za kuwalisha watu wale wengine. Maskini wanatazamia kanisa, mayatima wanatazamia kanisa, nchi gani zinatazamia kanisa. Je, sisi kama Wakristo tukiwa wagumu kumtolea Mungu, kanisa itakuwa na uwezo wa kusaidia mayatima. Kanisa itakuwa na uwezo ya kueneza Injili. Kanisa itakuwa na uwezo ya kufikia walio na shida mbalimbali. Ni jukumu yangu, ni jukumu yako. Tumtolee Mungu saka na dhabihu za kutosha kwa moyo wa ukarimu, tukijua ya kwamba ni amri yake Mwenyezi Mungu, ili tukamtolee kwa moyo wa kupenda, ili tukamtolee bila kusukumwa, bila kung'ang'ana, tukijua ya kwamba ni Mungu anayetujua vizuri sana, anatutambua vizuri, anatuelewa kwa uwazi, na hatuwezi kamwe kujificha machoni pake. Mungu na akusaidie sana mtazamaji, unapozidi na shughuli za leo, Mungu na akawe pamoja nawe. Asante na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nashukuru sana kwa mtazamaji wangu, na mkabidhi mikononi mwako anapozidi kuitafakari neno lako takatifu. Roho wako mkufunzi kwetu na akamsaidie kutekeleza mausia yako sawa na mapenzi yako. Tukuka na ukahimidiwe Yesu. Kwa utukufu wa Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Neno lenyewe ni la baraka. Neno lenyewe ni neno ambalo ni la kututia sisi na kutufanya sisi kuwa mashujaa kikweli katika kusimamia neno. Naamini neno hilo litaweza kugeuza nafsi ya wengi. Nami na kuomba wewe Mkristo ukawe Mkristo ambaye ni wa kusimamia Ukristo wake pamoja na wokovu wetu ambao tulipata pale msalabani. Mwenyezi Mungu na akubariki nawe pamoja na wewe. Asante sana kwa kuteua dakika zako ili kuungana pamoja na sisi. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, siku njema.